Tunaanzia nchini Uganda. Hatimaye Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni apiga marufuku uhamasishaji wa mapenzi ya jinsia moja. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameonya wanaotaka kufanya kampeni zozote zinazounga mkono haki za wapenzi wa jinsia moja nchini mwake, ambako vitendo hivyo tayari vimeamrishwa kisheria. Museveni ameita haki za mapenzi ya jinsia moja kuwa ni upuuzi na kuongeza alifurahi kuhudhuria mkutano wa viongozi wa Afrika nchini Marekani na kuhusika na masuala ya haki ya LGBTO yakizungumzwa huko nchini Marekani. Akiendelea kuongea Yoweri Kaguta Museveni, usilete upuuzi wowote hapa. Tulikuwa Washington Marekani, walipanga mkutano vizuri kwa sababu hawakuleta masuala haya, walijikita kwenye biashara na hawakuleta mambo ya mapenzi ya jinsia moja. Kama wangeleta tungekuwa na matatizo makubwa. Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Hatimaye Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni apiga marufuku uhamasishaji wa mapenzi ya jinsia moja. Rais ameongeza ya kusema wanaotaka kufanya kampeni zozote zinazounga mkono haki za wapenzi wa jinsia moja nchini mwake Uganda, ambako vitendo hivyo tayari vimeamrishwa kisheria. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, El Chapo adai kunyanyaswa Marekani, aomba kutumikia kifungo chake akiwa nchini kwao Mexico. Joaquin Guzman anatumikia kifungo cha maisha nchini Marekani tangu alipokamatwa mwaka 2019 baada ya kukutwa na hatia ya kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya kwa zaidi ya miaka 25. Amemwomba Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez kusaidia maombi yake ili atumikie kifungo hicho nchini kwake Mexico. Amewahi kukamatwa na kufungwa gerezani Mexico, lakini alifanikiwa kutoroka. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. El Chapo adai kunyanyaswa Marekani, aomba kutumikia kifungo chake akiwa katika nchi yake ya Mexico. Na taarifa kutoka huko jijini Tanga, aliyekuwa mtumishi wa TAKUKURU ashtakiwa kwa kuomba na kupokea rushwa ya dola 2500. Mahakama ya hakimu mkazi jijini Tanga imemwamuru aliyekuwa afisa uchunguzi wa TAKUKURU mkoani Tanga Elton Njau kulipa fidia shilingi milioni 10 kwa baada ya kukutwa na hatia katika makosa mawili. Mtuhumiwa aliomba shilingi milioni 5 kutoka kwa mfanyabiashara wa Kihindi ili amchukulie hatua kwenye masuala ya ukwepaji kodi yalikuwa yakifanyika katika kazini kwake. Ni taarifa kutoka huko jijini Tanga, aliyekuwa mtumishi wa TAKUKURU ashtakiwa kwa kuomba na kupokea rushwa ya dola 2500. Na taarifa kutoka huko nchini New Zealand, waziri mkuu atangaza kujiuzulu. Jacinda Ardern ambaye anaachia ofisi kabla ya Februari 7 mwaka 2023 kwa kuwa anahisi hana nguvu ya kutosha kuendelea kushika madaraka katika nchi hiyo ya New Zealand. Ardern alikuwa kiongozi wa kwanza mwenye umri mdogo mwanamke alipoteuliwa kushika nafasi hiyo akiwa na miaka 37 mwaka 2017. Ni taarifa kutoka huko New Zealand, waziri mkuu atangaza kujiuzulu. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.